Mwenyezi Mungu ameniwezesha mpaka nimeshika, nimelibusu Alkaaba. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, na hii ni dalili ya wema wako. Mungu akujazie katika wema inshallah.
Allahumma amina ya rabbil alamin.
Shukrani sana, asante sana. Du, mashallah. Mtazamaji, ninao mama zangu hapa kabisa wa kunizaa. Maanake hawa sio wadada, hawa sio mama wa hivi hivi, hawa ni wamama wa kunizaa kabisa. Natamani nizungumze nao inshallah. Alaikum.
Alaikum salam, habari za safari?
Alhamdulillah. Unaitwa nani? Dar es Salaam kwenu wapi?
Rehema Ahmed, kwetu Kinyerezi, Dar es Salaam.
Hija yako ya ngapi hii?
Ya kwanza.
Mashallah. Mama, niongee na wewe pia. Umesema ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Na wewe ni katika wale ambao wamepata athari katika jukwaa la hija?
Hapana, mimi nimekuja tu mwenyewe na hii taasisi ya Al Ajwa.
Umekuja na okay, na kuandikisha wakati?
Ndio.
Sawa. Unasema nini kwa mama umri wako ambao hawahimizi, hawajisikii kufanya ibada hii?
Sema nimekuwa excited, nimesisimkwa sana sana sana. Hasa nilipoona, japo afya yangu kidogo miguu yangu inanisumbua, lakini nimeweza kwenda kuiona, nimeweza kutawafu na napenda kuendelea, na ningekuwa na pia nawahusia vijana waje wakija wakiwa na nguvu zaidi. Sababu huku kuna watu wengi, alhamdulillah watu ni wengi sana, kwa hiyo kunahitaji pia na uwe na nguvu ya kutosha. Kwa hiyo wasijiweke nyuma kungoja wawe kama sisi ndio waje.
Kwa mara ya kwanza
Waweze kuja kama hata kipindi kama hiki. Lakini pia wazee waliopo wajitahidi tu hivyo hivyo, mbona sisi tunaweza.
Mashaallah. Kwa mara ya kwanza umeona Al-Kaaba, ilikuwaje?
Nimesisimkwa sana, japo sikufika karibu, lakini nimesisimkwa sana. Kwanza nimeona Makamu Ibrahim, Al-Kaaba, vyote vimenisisimua.
Mashaallah. Makamu Ibrahim na Al-Kaaba. Mungu akujaze kheri mama yangu.
Alhamdulillah.
Aya haji wa mabrur inshallah.
Amin, asante.
Asante sana. Mama ana lake la kuongeza.
Anasema mimi nimekuja peke yangu, nimekuja na mume wangu.
Mashallah.
Lakini leo mguu unamuuma kidogo, amepumzika.
Na wewe umekuja na mumeo hapa?
Nimekuja na mume wangu.
Na hii ni mara ngapi kuja mume wako?
Mara ya kwanza. Mimi nyumba ya kwetu mimi tuliuza, nikamchukua na mume wangu tumekuja.
Yaani mmeuza nyumba ili mje huku? Allahu Akbar, la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mna nyinyi mliungana ungana vipi katika staili hii mpaka mna wema kiasi hii wewe na huyu baba?
Basi ni mahaba ya Mwenyezi Mungu.
Mmejaliwa watoto wangapi na huyu baba?
Watoto watano.
Mashallah. Sheikh Taha, kuna jambo kubwa nzuri lenye mvuto linanukia mpaka harufu yake mpaka peponi inafika. Huyu mama anasema walichokifanya wao kwa kuwa umri umesogea na hawakujaga huku. Mama ameamua kutoa wauze nyumba moja, yeye na mme wake waje Maka. Una lipi la kusema katika hili?
Hivyo ndivyo inavyotakiwa kila Muislamu anayejali dini yake.
Allahu Akbar.
Kwa sababu ile unaoisikia kwenye aya man istataa, istitaa sio umilionea. Istitaa hata kama umepanga chumba unalipa kodi ya kila mwezi, kama unamudu kulipa kodi, huna hata kiwanja, kinachozidi hicho wekeza kwenye hija. Sikwambii sasa uwe una nyumba moja mbili, wewe ni lazima. Tumezoea kusema sina uwezo. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliwahi safari moja akiwa katika mamlaka yake, akasema amepanga hasa ni kama mpango.
Ndio.
Anasema nimefikiria mahala mimi nitume watu waende katika miji na mikoa mbalimbali ya mamlaka yangu, wakaangalie watu wenye uwezo. Nikiambiwa fulani uwezo anao lakini hakuhiji, ni waorodheshe katika makafiri wanaolipizwa kodi.
Allahu.
Akasema ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin. Athari hii ni sahihi, ameithibitisha Imam Ibn Hajar katika Talkhisul Khabir. Sasa leo sisi kutakuta mtu na pesa ni mwanaharamu, baba yake hajulikani.
Ndio.
Ukiwa wewe leo unaona pesa zimepatikana ziada, kama huna mpango wa hija, una RAV4 utataka BMW, una BMW utaona sigari, utatafuta nyingine. Lazima Muislamu iwe hiyo hija. Tizama Mwenyezi Mungu alivyosema, man istataa ilaihi, anayeweza.
Ndio. Sabili.
Akaendeleaje? Wa man kafara. Ukafiri umeletwaje hapa? Wa man kafara, na yeyote atakayekufuru neema niliyompa akajifanya hawezi, kumbe anaweza ila hataki tu, fa inna Allaha ghaniyun, sio kwa huyu, anil alamin, kwa wote, sina shida.
Ndio.
Wallahi nyinyi mashaallah, hiyo mashaallah uiingize sana isije kati ya husda.
Mashallah. Mashallah.
Wallahi Allah akubarikini, na hakika mmechukua ekari nyingi peponi nyinyi.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin, amin ya Rabbi.
Familia imekaa kwa ajili ya Allah, na inshallah iendelee kuwa hivyo, na inshallah iendelee kuwa hivyo vizazi na vizazi, Mpaka mwisho wa maisha yetu.
Amin ya Rabbi.
Kwa kweli tunafurahi, tunashukuru. Mnaishi wapi? Mnatokea mkoa gani? Dar es Salaam. Dar es Salaam hii. Sheikh bwana, iko siku tuambia wakati tupeleke kwa wale wazee tukawatembelee.
Tukawatembelee, mashallah. Inshallah.
Shuti raha bwana.
Kweli kabisa. Naam. Naam, naam. Na Sheikh wakati yuko hapa anataka kutia nyama kidogo katika haya yaliyojiri hapa. Ni matukio ya ajabu kweli kweli, yana mvuto wa aina yake. Sheikh wakati leta habari.
Mimi ni waombe wanaomiliki nyumba Kariakoo, Ilala. Kama unamiliki nyumba Kariakoo au Ilala, kwa kweli wewe una uwezo wa kuhiji, una uwezo wa kuja Maka. Kwa sababu kwa mfano mtu kama anamiliki nyumba Ilala, kama atauza nyumba yake moja akapata milioni 500, milioni 600, akateremka kidogo Buguruni, anaweza akapata nyumba nyingine 5 6 za kuishi, na akapata fedha za kuja Maka, na akapata fedha za kujimu yeye na wakeze wanne.
Yeye na wakeze bwana.
Ni waombe ndugu zangu Kariakoo, fanyeni hivyo. Fanyeni hivyo, na wala msidhani kama mtafanyiwa na watoto baada ya kifo. Man amila salihan falinafsihi. Jitahidi ndugu yangu, mzee wangu, kama unamiliki nyumba Kariakoo, wewe una uwezo wa kuhiji na change itabaki, na utapata nyumba nyingine, sio moja wala sio mbili wala sio tatu,
Hata kanyumba kabri.
utapata nyumba nyingi.
Sheikh, acha kuuza zile kodi zinatosha.
Kodi pia zinatosha. Nikipenda kisa maarufa kule Uturuki, kuna bwana mmoja alinunua zabibu, akaenda na zabibu nyumbani kwake, akampa mke wake, akamwambia mtanibakishia zabibu. Aliporudi jioni, mke akamwambia tumekusahau. Ule hawakumbakishia.
Hakumbakishia zabibu.
Ule bwana akaondoka, akaenda benki, akachukua fedha zake zote katika akaunti, akaenda akajenga msikiti. Alipokuwa amechelewa, aliporudi jioni, mke akamwambia mbona umechelewa mume wangu? Akamwambia nimetoka benki, nimechukua fedha zote, nimekwenda kujenga msikiti. Ikiwa nyinyi mmenisahau nikiwa hai, je, nitakapokufa mtanikumbuka?
Allahu Akbar.
Mmenisahau kwa zabibu, zabibu mmenisahau, nikifa utanikumbuka. Na wewe mzee wangu, baba yangu, mama yangu hawatakukumbuka. Fanya haraka, uza nyumba yako, nenda katekeleza ibada hija.
Wallahi Sheikh, wakati hapa tuko Makka al-Mukarrama, kama ambavyo thawabu zinazidi kwa matendo na uongo ukiongopa hapa dhambi ni
Naam
Kubwa.
mimi. Katika familia ninayoifahamu alifariki kijana mmoja ninayemfahamu, akaacha banda eneo la Charambe, huku kunaitwa Bias, banda, na akaacha watoto mabinti zake, nakumbuka si watatu wanne, kitu kama hivi, na mama yake mzazi. Akaacha pia madeni anadaiwa milioni 1 na kama na 600,000 hivi. Mimi ndo aliniambia niwachanganulie ile mirathi, nikawaambia pamoja na yote, kwa kuwa baba yenu anadaiwa, kabla hamjafanya mgao hili deni lilipwe. Nasema nikiwa Makka al-Mukarrama, wallahi wabillahi watallahi, mabinti zake wale watatu walitamka kwa kauli moja, hiyo deni yake yeye sisi hatutambui. Sio wanakana kuwa hadaiwi, hatuko tayari. Fungu la huyu mama ndio alitoa senti zake kumgomboa mwanawe. Mabinti wale walikataa kutoa katika walichorithi hiyo kuchangachanga, wakapata milioni 1, nakumbuka ilikuwa na 600 au 7, ili walipe deni la marehemu baba yao ambaye hii nyumba ndio mali yake. Kwa hiyo shekhe, usiwaambie wata ndio wako hivyo,
kabisa.
usiseme wata ndio wako hivyo. Sasa kwa kweli hiyo ndio dunia ilivyo na watu wa sasa hivi wako hivyo. Lakini mimi ninachokwambia shekhe, umetaja watu wa Ilala, sijui wa Bungoni, wa wapi. Mimi nasema watu wote 90% na tunaweza, ila uwezo namba moja ni ile dhamira yako ya kujua mimi. Kwa mfano asilimia kubwa ya wakazi wa Dar es Salaam tunamiliki nyumba, asilimia kubwa. Tulizipataje? Ile kuwa na nyumba ilikuwa ni agenda namba moja kwako, nitapanga hadi lini? Ikawa sasa unachopata, kwa sababu pesa huwezi kuipata ikakosa matumizi, ila wewe mwenyewe sasa unajua nini kipaumbele, hii chakula, hii mavazi, hii makazi. Lakini kama utaona upate hela iliyoandikwa hija, sarafu kama hiyo haipo duniani.
Jazakallah, barakallahu fik.
Nikushukuru sana mtazamaji kuyasikiliza haya, lakini pia ni usikiliza husia ambao mashekhe wameutoa. Wewe ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, weka nia na dhamira ya dhati kwenye moyo, kipe kipaumbele safari yako ya haji, ipe upaumbele safari yako ya haji. Wallahi hii ibada utatimiza. Lakini pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu awalipe kheri wale wote waliotoa fedha zao kwa staili yoyote. Wote waliotoa fedha zao kwa staili yoyote wakawaleta watu katika haji, Mwenyezi Mungu awaongezee kipato lao. Lakini pia mama aliyeuza nyumba kwa ajili ya haji, kuna mengi atashuhudia akirudi, wallahi hatoamini. Lakini dua iliyoombwa Sheikh na walii wa Mwenyezi Mungu huyu Sheikh Twaha Suleiman Bane, subhanallah, ina majibu ya moja kwa moja kwa kuwa imeombewa haram. Kuna mwamba huyu hapa. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa salam. Sheikh Jafar, nini hali yako ndugu yangu?
Naam, naam, naam. Wallahi khairi, habari za mji wa Makka?
Alhamdulillah. Uso wako unang'ara sana.
Naam.
Nini siri yako?
Siri ya mafanikio kwa sababu tu nipo katika mji ambao kazaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia wewe una nuru zaidi kuliko yangu.
La haula wala quwwata.
Nini siri ya mafanikio?
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Maalim Takdir Omar kutoka iTravel Haji and Umra, na ni kiongozi kutoka Zanzibar. Kwa hakika tupo Maka leo na tukiwa tunajiandaa katika kuelekea kwenye ibada ya Hija. Tumekuja hapa kuwapokea ndugu zetu hawa wa Jamarat, na alhamdulillah wanaonekana wako vizuri, wako tayari kwa ajili ya kwenda kufanya umra. Wanaachwa tu wapumzike kidogo ili wapate kupata kidogo istiftah. Unajua safari ndefu, mwili unachoka, lazima wapate kitu kwa ajili ya kupata chochote. Lakini kwa hakika tunawahimiza wale ambao bado wanadhani kwamba eti kwenda hija ni kupoteza, bado hujapoteza. Wanatakiwa waekeze. Tunawekeza kwenye mambo mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man arada alhajj falyatajal, anayetaka kuhiji afanye haraka haraka hilo jambo, fa innahu la yadri madha waqa'a ba'dahu, au kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, hajui kitamtokezea nini. Unaweza ukawa una siha, fedha nayo ikapotea baadaye. Unaweza ukawa una fedha, siha ikawa mgogoro. Kwa hiyo muhimu sana tunakumbushana na nasaha nyingi katika kuliendea hilo. Tunaandaa mambo mengi ndugu yangu Jafar, lakini nia, utayari ndilo jambo la msingi sana. Tumuombe Allah atuwafikishe na wenzetu wote ambao bado hawakufika hapa, Allah awafikishe katika kuliendea jambo hili na walipe kipaumbele. Waarabu wanaita aulawia, liwe jambo lao la mwanzo katika majambo yao inshallah. Basi baada ya kusema haya, nishukuru sana kwa kuwa pamoja na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie haja mabrura, saya mashkura wa dhamba maghfura inshallah.
Inshallah. Shukran. Ni kiongozi katika viongozi wa iTravel Hajj and Umrah, ameongeza neno katika vitu muhimu sana kwa waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini kubwa, iTravel wenyewe wameweka akaunti maalum. Kama una nia ya dhamira ya dhati unayo, unaweka kidogo kidogo mpaka kabla ya mwaka kutimia tayari utakuwa fedha yako imeenea na unakwenda haji. Kwa hivyo inshallah namba za akaunti utaziona, lakini pamoja nayo namba za simu ziko. Hawa viongozi wa Zanzibar wao tayari wana kila kitu. Ukiwampigia simu Sheikh Takdir, habari zote zimeenea, utajua mfumo na taratibu zote. Lakini pamoja nayo nikwambie kitu, kuja hija sio kuja kuteseka. Kuja hija ni kuja kutimiza ibada katika namna iliyo bora. Sasa kuna watu wanajengana fikra kwamba kwenda hija ni kuteseka. Sio kweli. Raha yake upate taasisi nzuri ambayo itakuthamini, itakujali, ufikie mahala pazuri, urelax, uenjoy ibada. Ehe. Lakini pamoja na hayo upate nafasi ya kusali ikiwezekana swala tano pale Makkatil Mukarrama. So unafikishiwa Buguruni, Kongowe, huko Chamanzi, alafu Ijumaa peke yake ndio umeswali msikiti wa Maka. Wewe utapauka brother. Safari yote hii Unaambiwa swala moja kipindi kimoja ukisali pale haram ni laki.
Thawabu ni ngapi Sheikh Jafar? Thawabu ngapi?
Mzee, sunna faradhi laki. Sasa wewe umefikishiwa huko kabisa Bwejuu, Bwejuu ndani Matemwe, Fikiria umefikia Matemwe. Swala tano unaipataje katika msikiti wa Maka? Hivyo basi.
Mimi najitambulisha kama Nasra Selemani Bushagama. Nimefanya vizuri, umra imeenda vizuri, nimefika hapa Alkaba, nimefurahi, nimefanikiwa kufika hapa na nimefanya umra yangu imependeza, imekuwa nzuri.
Imekuwa ya uhakika na ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jina lako nani unasema?
Naitwa Nasra Selemani Bushaga, natokea Karagwe.
Unatokea wapi Nasra? Hija yako ya ngapi?
Hija yangu ya kwanza nimekuja na taasisi ya iTravel, imenihudumia vizuri, furahi, naamua nifungue niwe balozi wa Karagwe, niwatafute mahujaji wenzangu, tuendelee kuwa tunakuja kwenye hija.
Umekuja na taasisi gani? Vipi, imekuhudumia vizuri? Ulijuaje taasisi ya iTravel?
Imetupeleka vizuri,
Ulijuaje hii taasisi?
niliona kwenye matangazo ya TV na redio.
Mama na wewe jitambulishe.
Mimi naitwa Amina Bakari Suwesi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nimefika kwenye hii Alkaaba. Nashukuru Mungu nimeweza kufanya dua zote za kuombea ndugu jamaa. Kwa kweli ni taasisi nzuri ya iTravel.
iTravel.
Kwa kweli watu waje waombe huku. Mimi nimekuja kwa mwelekezo tu wa Mwenyezi Mungu, sikufahamishwa na mtu. Nilikuja nikauliza tu nikaambiwa nenda iTravel. Nilipofika pale nikauliza na nikakubaliwa, na Saidi wao ndo alinionyesha kwamba itabidi ufanye matayarisho kwa ajili ya hija, na mpaka sasa hivi nimeikubali na ninaipenda. Nashukuru tumeenda vizuri katika hija yangu hii, katika ibada yangu hii ya Umra.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam Kibaha, naendelea vizuri.
Maili moja.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Ah, twendeni.
أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Tunaona mashati wamevaa. Wengine wanakuwa na dharura, hizi zinaumiza wengine.